Serikali ya kijeshi nchini Burkina Faso imevunja tume huru ya uchaguzi ya nchi hiyo. Serikali ya nchi hiyo ilipitisha sheria ya kuivunja tume huru ya uchaguzi ili kubana matumizi, kulingana na waziri wa utawala wa nchi hiyo Emile Zerbo. Toka waingie madarakani kupitia mapinduzi ya mwaka 2022, viongozi wa kijeshi wa Burkina Faso wameleta mageuzi makubwa na ya haraka nchini humo, ikiwemo ni kuahirisha uchaguzi ambao ulikuwa umelenga kuleta utawala mpya wa kiraia. Sasa moja kwa moja kwa nchi ya Burkina Faso sasa hivi wameweza kuvunja tume huru ya uchaguzi, na mpaka sasa hivi kumeonekana kabisa kwamba kuko na hali ya utulivu kabisa, hakuna maandamano yoyote ambayo yanaendelea nchini Burkina Faso. Mimi natamani kujua ni upi mtazamo wako kwa wewe mdau wa Sawasawa Online Digital. Dropisha comment yako kwenye uwanja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.